Afrika kwa ajili ya mchezo wa kimataifa dhidi ya Marumo, mchezo wa marudiano. Kitu gani ambacho unakiacha Ali Kamwe kwa mashabiki ambao wanabaki?
Hatuachi kitu, tunaondoka na kombe letu. Woo! Woo!
Na kule mnaenda,
Eh bana, hii wewe South kufanyika tutasherehe hapa. South kufanya nini?
hii sherehe itadumu kwa muda gani, Ali Kamwe?
Muda wote mpaka msimu ujao.
Wengine wanasema mnajisahau sana.
Woo! Anajisahau.
Nyinyi hapo.
Tumekuwa mabingwa. Alafu anauliza maswali ya South huyu. Tuwe party kwanza hapo. Woo!
Ali, mnaweza mkashinda mataji matatu msimu huu makubwa Ali peke yake.
Woo! Hata manne, hata manne akiwepo.
Manne lipi liko wapi?
Lingine tugera makolo. Woo! Haya.
Ali, tuzungumzie safari ya South Africa.
Msimu wako wa kwanza Yanga na ubingwa juu.
Hatari.
Unajisikiaje?
Medali yangu nitafanyia interview kutoka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9. Kila mnaponiita nitakuwa nakuja nayo. Baada ya hapo natengeneza frame. Naichukua kwenye frame. Nimefanya tafiti, maafisa habari waliobakia ligi kuu wengine wote hamna anayejua maana medali ya ligi kuu. Kwa hiyo kwenye kila mchezo wa Yanga msimu ujao nitakuwa na medali yangu naibeba. Nikutana na wewe, wewe nani Masau Bwire hayupo. Wewe nani Suki Tayose, wewe ni mgeni hujui ubingwa. Hii ndio medali ya ubingwa. Namuonyesha afisa habari.
KW
Namfuata yule Hussein wa Singida, maskini ya Mungu, anavaa mabwanga. Naambia wewe Singida, hii ndio medali ya ubingwa. Maafisa habari wote nitawaonyesha medali ya ubingwa inayofanana kuanzia mwezi wa 6 inshallah.
Hadi ndugu yako Ahmed.
Ah! Anayo. Ahmed anayo. Kwa medali mchezo nini wewe?
Simba wanasema kilichowashinda ni wao tu msimu huu.
Wasalimie wanao kule, wasalimie wanao kule, wanataka wasalimie.
Sawa. Sawa, naenda.
Wape mkono tu hivi.
Naenda.
Haya.
Utamsalimia Sebako Ahmed Ally akiona medali?
Lazima aione. Hata kama hataki nitampelekea nyumbani kwake. Hii ni zawadi yetu wote. Si kijana mwenzangu.
Ndio.
Tunaondoka wote Azam, tulikubaliana tunaenda kutafuta ndugu yangu. Atakayefanikiwa amkumbuke mwenzie. Mimi nimefanikiwa nitamkumbuka. Lazima aione.
Akapige picha na medali.
Lazima aione apige nao picha. Hii lazima. Ahmed Ally, kamera iko wapi? Ahmed Ally, hii medali lazima uione na upige nao picha. Shwai ni wewe. Mimi nimemtuma achague njaa. Tumekubaliana wote twende kwenye timu ya Neema. Yule si mwenzetu. Twende kwenye timu ya Neema Kagoma.
Mwenzenu kivipi?
Amechagua shida.
Ni mwananchi.
Ah, ndugu yangu mpaka tuseme.
Mtanzania.
Mpaka tuseme. Ndugu yangu nafasi bado ipo, njoo ule raha.
Ali Kamwe, Ali Kamwe, salimia wanao
Ah.
Kwa mujibu
kule.
Huko utakaa miaka 10 ndugu yangu, shida utakufukuzwa. Umeona amechokochoko?
Ali Kamwe, salimia wanao kule.
Umeona chokochoko hivi karibuni chochote umeanza. Oh, huyu bwana anaongea sana ukweli, tumtoeni.
Wanao.
Chokochoko zimeanza. Kabla hajakutimua njoo kwenye raha ndugu yangu. Njoo enjoy maisha ya wananchi. Ah.
Unaona?
Kwa mujibu wa kauli yako tayari leo umeshachukua ubingwa, bonanza linaendelea.
Hapa tuondoke hapa. Hapa tunakula party, tunakuwa cha usiku tukitoka tunaenda airport kumfuata.
Salimia raia.
Malumo tunafika pale atakuwa ajue sisi ndio machampion wa nchi. Tunafika pale kwa Madiba.
Atajua mtampa ishara gani ya kumuonyesha kwamba tayari
Ah, wewe unafikiri magazeti ya South hayana taarifa kwa saizi? Magazeti ya South nafikiri hayana taarifa. Hapa sio kimeenda wapi?
Tunategemea tukiona
Sijui kimeenda wapi? Nilikuja nacho kamweka jukwani pale. Mechi imeisha simuoni. Mambo ni mengi uwanjani nyie.
Chuma kimechukua na chuma chake.
Ndio sielewi. Huenda chuma chao na chuma chake. Kwa hiyo wamekutana hapa Chamazi wamechukuana.
Au kaka unatupiga.
Shenzi kabisa.
Dodoma walikuwa watakaoharibu shughuli, kweli wangeweza mbele ya Yanga?
Hawezi bana. Msiwape mzigo mkubwa wa Dodoma bana. Wao ni wa mwisho kwenye pointi nyingi tulizokusanya msimu huu. Kwa hiyo msiwaonee peke yao. Wamejitahidi lakini wamechukua kamba 4. Ndio uwezo wao umeishia hapo. Kwa hiyo msiwaonee peke yao. Hili jambo tumewakanda watu wengi mpaka tumewafikia wao.
Unaweza kuielezea furaha yako huko Yanga kwa mara ya kwanza kufanikiwa kuvaa medali ya ubingwa?
Mimi nimetoka kuambia wenzenu hapa. Wakati tunaondoka Azam, mimi na ndugu yangu tulikubaliana tunakwenda kutafuta. Atakayefanikiwa amkumbuke mwenzake. Mimi namkumbuka ndugu yangu Ahmed Ally na medali hii nitampelekea na atapiga nayo picha, kwa sababu tulivyokubaliana tuje kwenye raha, yeye akengeuka kaenda kwenye shida. Nimempa tahadhari, asipokuwa makini anaweza akamaliza muda wake wote kwenye mpira. Kumbukumbu yake kubwa aliyokuwa nayo ni kubeba ndoo za samaki na kubembea kwenye mabomba. Ubingwa hata kaa upate, hata kaa upate ndugu yangu.
Performance ya Young Africans pengine imepelekea hiki chote. Unawaambia nini wachezaji wako?
Shughuli haijaisha. Tumwambie shughuli bado haijaisha. Hawa mashabiki wa Yanga waliokuja hapa hawa, huu ni ubingwa wao wa 29. Maana yake hapa ndani sisi tunatawala tunavyotaka. Wananchi wanachokitaka hawa ni ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo tumwambie hapa tunakula party, tuna enjoy, lakini saa 9 usiku tuko airport. Tunaondoka kwenda kutafuta furaha ambayo wananchi hao hawajawahi kuipata. Hawa wananchi wanataka ubingwa wa Afrika. Ubingwa wa ndani ni mara 29. Tushazoea, tunataka ubingwa wa Afrika sasa. Ndio lengo ambalo players wote wanaondoka nalo hapa. Tunakwenda kwa Madiba, tunakwenda kupambana pale. Tukifuzu finali, muambie tukifuzu finali Yanga bingwa.
Mnaitwa timu ya Masela Young Africans. Unawaambiaje? Wanawaambia hivyo timu ya Masela mkali.
Acha na hamna wanachokijua hao. Hamna wanachokijua.
Tutegemee burudani nyingine hii baada ya hii ya sasa. I mean kwamba mshachukua kombe la ligi, tutegemee burudani kama hii baada ya hapo.
Yaani tulipanga kufanya burudani kubwa sana hapa. Lakini tuna mchezo mkubwa sana siku ya Jumatano. Kwa hiyo maana tumefanya kidogo, Tunataka focus yetu ibakie kwenye huu mchezo wa Jumatano. Na kuahidi ndugu zangu, tukienda kufuzu kwetu tukafika finali, tukichukua ule ubingwa, hamjawahi kuona kufuru ya Young Africa ikisherehekea kama tutakayoifanya tukiwa na taji la Afrika. Subirini tu.
Kwenda South Africa mkiwa tayari mmetangaza ubingwa, kunawapa nguvu kiasi gani?
Swala la ubingwa ilikuwa ni swala la muda tu. Sisi kuchukua ubingwa ilikuwa ni swala la muda tu. Focus yetu sisi kwa Marumo iko pale pale. Either tungeondoka tukiwa mabingwa au hatujakuwa mabingwa, lakini focus yetu ya kumtoa Marumo iko pale pale. Hili swala la ubingwa ni swala la muda, wala ilikuwa sio discussion kubwa sana. Focus kubwa sasa hivi ni kupata ubingwa wa Afrika. Ndio kitu ambacho sisi viongozi, wachezaji na mashabiki tunakitafuta. Uchampioni wa Afrika ndio kitu ambacho Young Africa tunakitafuta ndugu zangu. Mmemaliza? Mmemaliza?
Tumemaliza.